Haujambo mpenzi mfuatiliaji wa kazi mbalimbali za fasihi kupitia chaneli hii ya Teacher Kaligo Dotto Njige. Mpenzi mfuatiliaji wa kazi hizi za fasihi kupitia chaneli hii, hasasa mwanafunzi unayesoma Literature in English pamoja na English Language Tanzania, na ukaribisha katika somo la leo linalohusiana na vitabu vinavyotumika kwenye Literature in English Tanzania, hasasa plays, novel pamoja na poems. Lakini somo la leo litahusiana na namna au mitazamo ya waandishi katika kazi zao, wanaandika kwa kusudi gani au kwa lengo gani. Mpenzi msikilizaji, hasasa mwanafunzi unayesoma Literature in English Form 3 pamoja na Form 4 na hata mwalimu unayefundisha somo la Literature in English. Tunafundisha au tunasoma vitabu vya Literature in English kwa lengo la kujifunza kile kilicholengwa na mwandishi mwenyewe. Kwenye somo la Literature in English kuna tamthilia yaani play ziko nne, yaani The Lion the Jewel, The Trials of Brother Jero, The Dilemma of the Ghost pamoja na The Government Inspector. Pia kuna novel nne yaani riwaya ambazo ni Houseboy, The Old Man the Meadow, The Concubine pamoja na A Walk in the Night. Tunamalizia na ushairi yaani poetry ziko mbili, yaani Selected Poems pamoja na Growing Up with a Poetry. Mwanafunzi, waandishi wanaandika vitabu hivi kwa lengo la kutoa ujumbe kwa msomaji au kwa msikilizaji wa kazi ya fasihi. Vitabu hivi vinafundishwa kwa lengo la kuelimisha mambo mengi yale ambayo yanayotokea katika jamii zetu za Kiafrika. Hata hivi vitabu tunavyofundisha au tunavyosoma vinagusa maisha mengi ya Afrika na vitabu vyenyewe vimeandikwa na Waafrika. Ni vitabu vichache sana ambavyo vimeandikwa na watu kutoka nje, ambayo ni play ya The Government Inspector iliyoandikwa na Nikolai Gogol. Vitabu vingine vimeandikwa na Waafrika. Lengo ni kufikisha ujumbe kwa wasomaji au kwa wasikilizaji ili waweze kujifunza mambo mengi yanayojitokeza katika jamii zetu. Kwa ufupi, nitaongelea tamthilia ya The Lion the Jewel iliyoandikwa na Wole Soyinka. Lengo lake kubwa ni kuonyesha swala la cultural interference between African culture and Western culture. Tunaangalia mitazamo ya Kiafrika na mitazamo za kigeni. Tunaona mwandishi Wole Soyinka anajaribu kuelezea swala hili, lengo vijana wajifunze namna gani ya kuishi na watu wenye mitazamo ya aina mbili, wale wanaoamini katika mitazamo ya kigeni na wale wenye mitazamo za Kiafrika. Wewe kama msomaji wa kazi mbalimbali za fasihi ni kutafakari na kujifunza namna ya kuishi na watu wenye mitazamo hiyo. Tamthilia ya pili ni The Trials of Brother Jero iliyoandikwa na Wole Soyinka. Tamthilia hii inajaribu kuongelea majaribu ya Kaka Jero. Huyu ni mtume, ni mtumishi wa Mungu. Lengo kuu la Wole Soyinka kuandika tamthilia hii ni kuelezea namna gani watumishi wa Mungu au baadhi ya watumishi wa Mungu wanatumia dini kwa masilahi yao, yaani kama sehemu ya biashara. Ndio maana Wole Soyinka amejaribu kumwongelea mhusika huyu Brother Jero kwa kukemea swala ya matendo mabaya kama yale ya kulaghai waumini na kuwatumia kama sehemu ya biashara na kuongea masuala ya uongo badala ya kusema ukweli. Ndio maana unasoma tamthilia hii ya The Trials of Brother Jero, lengo ni kupata msingi bora kwa yule atakayekuwa mtumishi wa Mungu baadaye. Tamthilia ya tatu ni The Dilemma of a Ghost iliyoandikwa na Mama Christiana Ama Aidoo kutoka Ghana. Huyu mama ameandika tamthilia hii akilenga sitofahamu katika mzimu. Anajaribu kuongelea swala la cultural interference between African culture and American culture, na hapa amemtumia mhusika mkuu anayefahamika kwa jina la Ato Yawson kijana kutoka katika taifa la Ghana. Kijana huyu anapata mpenzi, yaani mke wa Kiamerika, lakini ana asili ya Kiafrika pamoja na Kiamerika. Binti huyu Eulalie anatamani sana kujua bara la Afrika na alifurahi sana kukutana na kijana kutoka bara la Afrika ambaye ni Ato, na walipomaliza masomo wakarudi pamoja katika taifa la Ghana. Familia ya Ato walikuwa wameshamtafutia mwanamke wa kuoa kutoka katika jamii yao. Ato alikataa mwanamke yule, lakini jamii yake na Ato ilikuwa haimtaki Eulalie awe mojawapo katika familia hiyo au ukoo ule. Na hapa mhusika mkuu anapata sitofahamu kwamba awe mwanamke yupi kutoka Amerika au Afrika. Mwandishi Christina Amata Aidoo anatupa funzo kubwa sana kwa wasomaji au vijana kwamba kinamna gani wanaweza kasovu au kutatua migogoro ya kimila, hasasa jamii zile ambazo zinashikilia mila za kwao. Na utafanyaje sasa wewe kama kijana umechukua maamuzi mengine katika upande wa pili. Tamthilia ya mwisho kwenye somo la Literature in English ya nne ambayo ni The Government Inspector iliyoandikwa miaka 1836 katika taifa la Urusi, yaani Russia. Mwandishi Nikolai Gogol ameandika akigusia swala la corruption, yaani rushwa. Tamthilia hii inafundishwa mpaka leo kwa sababu rushwa bado ni changamoto kubwa sana katika taifa hili au duniani kwa ujumla. Ndio maana wewe msomaji unasoma kitabu hiki cha The Government Inspector kuona jinsi gani mhusika mkuu Alexandrovich au Lestakov au unaweza muita General Inspector anavyoonekana kama mkaguzi anayependa rushwa, pia kama mkaguzi amebaini au ametusaidia kubaini rushwa zingine kwa viongozi walioko chini au wanaofanya katika maeneo mengine ndani ya mji wa Petersburg, yaani southern part of Petersburg. Ndio maana tumeona wahusika kina meya, school superintendent, judge, charity commissioner pamoja na viongozi wengine jinsi wanavyotumia rushwa kuficha maovu yao. Ndio maana mwandishi Nikolai Gogol anatupatia maarifa kwa vijana kwamba pindi wanapokuwa viongozi au wanapokuwa raia wasishabikia sana au kuendeleza swala la rushwa, kwani linapelekea kutoendelea katika taifa. Nahamia katika upande wa pili, upande wa riwaya yaani novel zinazotumia kwenye somo la Literature in English. Naanza na novel ya Houseboy iliyoandikwa na Ferdinand Oyono miaka ile ya 1956 kabla ya uhuru wa Kamerun. Riwaya hii inajaribu kugusa maisha ya Waafrika waliokuwa wanateswa kipindi cha ukoloni, na mwandishi Ferdinand Oyono anamtumia Toundi Ondoua kama mhusika mkuu, yaani kama mhusika anayesimama kuwakilisha Waafrika waliokuwa wanateswa kipindi cha ukoloni. Ndio maana dhamira kuu ni colonialism. Pia riwaya hii ya novel ya Houseboy inajaribu kuonesha kiasi gani Waafrika waliopitia mateso kipindi cha ukoloni. Ndio maana wewe msomaji au msikilizaji unajifunza mambo mengi kujua yale ambayo yaliyotokea kipindi cha ukoloni, kiasi gani ndugu zetu, babu zetu, baba zetu walioteseka kipindi cha ukoloni. Riwaya ya pili inafahamika kwa jina la The Old Man and the Meadow. Mwandishi ni huyu huyu aliyeandika Houseboy, Ferdinand Oyono. Riwaya hii inajaribu kuongelea masuala la colonialism, yaani ukoloni barani Afrika na jinsi ilivyoleta changamoto nyingi kwa Waafrika miaka ile ile ya 1940, 1950 kabla mataifa mengi ya Afrika hajapata uhuru. Taifa la Kameruni lilitawaliwa na Wafaransa na hata saizi lugha wanaotumia ya kitaifa ni Kifaransa. Mwandishi anatufahamisha mambo yale yaliyotokea miaka ya nyuma ili tufahamu ndugu zetu walivyohangaika kipindi hicho. Walipoteza ardhi pamoja na mali nyingi walizokuwa wanazimiliki kipindi hicho.
Ndio maana mwandishi Ferdinand Oyono anamtumia mhusika Meka kama mhusika mkuu Mwafrika anayeonekana ni mjinga, hafahamu kwamba hawa watu aliowapatia ardhi, yaani wazungu, watakuja kumsaliti baadaye, na mwishowe anaambulia kupoteza watoto wake wawili. Anakosa matumaini na kupelekea migogoro binafsi yeye na pamoja na mke wake pamoja na ndugu zake. Ndio maana mwandishi alijaribu kuandika kitabu hiki kuwa discourage hawa koloni wasiendelee kuwanyanyasa Waafrika. Riwaya ya tatu ni The Concubine iliyoandikwa na Elechi Amadi. Hii ni mojawapo ya riwaya inayopendwa sana barani Afrika na nje ya Afrika, kwani inajaribu kuelezea swala la African tradition customs, hasa swala la superstitious beliefs au witchcraft. Riwaya hii ya The Concubine inabeba maisha ya Afrika na mila pamoja na desturi zao za kila siku, maana jamii nyingi za Kiafrika zinaamini katika masuala ya ushirikina. Kila jambo lazima liende na madawa, yaani ushirikina. Ndio maana Elechi Amadi anajaribu kuelezea maisha na misukosuko ya mhusika mkuu anayefahamika kwa jina la Ihuoma, jinsi alivyopitia maisha yake na kukosa furaha ndani ya ndoa yake. Ihuoma anajaribu kukaa kwenye ndoa lakini hapati matumaini. Kila mwanaume anayejaribu kuingia kwenye mahusiano anapoteza maisha. Tunamuona mume wake wa kwanza Emenike anakaa naye miaka 6 na kuzaa watoto wawili wa kiume, lakini baadaye anaaga dunia. Mhusika mwingine anajaribu kutengeneza mahusiano naye ya karibu ili aweze kumuoa, anafahamika kwa jina la Madume. Madume yeye ana watoto wanne wa kike, lakini hawapendi. Anatamani amuoe Ihuoma akiamini kwamba Ihuoma ana watoto wawili wa kiume, kwamba ana mbegu za kiume, kwamba ataweza kuzaa watoto, atamzalia watoto wa kiume, lakini baadaye na yeye alipoteza maisha kwa njia ya kuwa maisha yake alikuwa kipofu, alitemewa na nyoka jamii ya kobra, na baadaye akaamua yeye mwenyewe kujinyonga. Mhusika mwingine wa tatu aliyepoteza maisha kwa sababu ya Ihuoma anafahamika kwa jina la Ekwueme. Uone kiasi gani mwandishi Elechi Amadi anajaribu kuelezea swala la ushirikina barani Afrika ni changamoto kubwa sana inayopelekea maisha ya Kiafrika au ya Waafrika yawe yana changamoto au magumu kwa namna fulani, kwa wale ambao wanaonekana ni wachapakazi au wanapambana katika jamii zao. Riwaya ya mwisho ambayo ni A Walk in the Night iliyoandikwa na Alex La Guma kutoka South Africa. Novela hii au riwaya hii inajaribu kuelezea masuala ya racism, yaani ubaguzi wa rangi katika taifa la South Africa. Maisha ya South Africa mpaka leo bado wanapitia changamoto ya ubaguzi wa rangi. Ndio maana mwandishi Alex La Guma anajaribu kuongelea swala la ubaguzi wa rangi kama changamoto inayopelekea kutoendelea katika taifa hilo na kuwa na maisha magumu sana katika taifa la South Africa. Ndio maana wewe mwanafunzi au msikilizaji au mwalimu unafundisha au unasoma kazi hii au kitabu hiki kwa lengo la kujua kwamba namna gani unaweza kutokomeza swala la ubaguzi wa rangi au unatengeneza taasisi inayopingana na swala la ubaguzi wa rangi. Kwenye maisha ya leo mambo haya tunayapitia sana katika sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele kutokomeza swala la ubaguzi wa rangi. Anajaribu kutumia wahusika, lakini mhusika mkuu ndani ya hii novela ni Mick au Michael Adonis. Anapitia changamoto nyingi baada ya kufukuzwa kazi katika kiwanda cha karatasi, na maisha yake mtaani yanakuwa ni magumu, na mwishowe anajiunga na kundi la ukabaji ili aweze kupata pesa za kujikimu maisha yake na kusaidia ndugu zake. Novela hii inajaribu kuonyesha wahusika wa Kiafrika wanaopitia changamoto nyingi sana kina Willie Boy na kupoteza maisha kwa sababu wakiwa katika mahangaiko yao, na baadhi ya Waafrika wengine wanapelekea kupoteza maisha kwa Waafrika wenzao kwa sababu ya kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Hizo ni riwaya nne zinazotumiwa kwenye somo la Literature in English. Niwakumbushe tu kwenye poetry, yaani ushairi, kwenye somo la Literature in English ziko mbili, Selected Poems pamoja na Growing Up with Poetry. Hivyo ni vitabu vyenye vinabeba mashairi tofauti tofauti yanayobeba dhamira tofauti tofauti kwa waandishi tofauti tofauti, lakini unatakiwa ujue mashairi yale ambayo yanapatikana kwenye hizo poetry. Kwenye mashairi ambayo nao wanapenda kuyatumia kufundisha kwenye somo la Literature in English, ikiwemo ni Eat More iliyoandikwa na Joe Collie. Shairi hili linalenga swala la unemployment, yani ukosekanaji wa ajira. Shairi jingine ambao unafundisha ni Building the Nation iliyoandikwa na Henry Mwanga Barrow, ikilenga swala la irresponsibility pamoja na misuse of public funds. Hapa tunaona driver anavyoelezea matumizi mabaya ya viongozi hasa kwa huyu katibu mkuu wa serikali, permanent secretary. Shairi jingine la Freedom Song iliyoandikwa na Marjorie Olusi Masigoe. Shairi hili linalenga swala la child labor, likimwongelea binti mdogo anayeajiriwa kwa mjomba wake ambaye ni Atieno. Shairi jingine ni A Baby European iliyoandikwa na kabila au mojawapo kutoka katika kabila la Ewe kule Togo pamoja na Ghana. Hili shairi linaongelea masuala ya loss of identity, kiasi gani vijana wa Kiafrika wanavyokana mila zao. Shairi jingine ni Lost Beauty iliyoandikwa na Mtanzania ambaye ni Njwani Mwaikusa, likilenga katika kipengele cha loss of identity, hasasa likilenga wadada wanaobadilisha sura zao ili wawe wazungu, yaani weupe. Shairi jingine ambalo linatumika ni Afrika pamoja na mashairi mengine. Naomba niishie hapa. Ni mimi Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature and the young African writer. Asante sana kwa kunisikiliza.